Now, the Senate committee probing the Shakahola cult crime incidents is seeking more time to conclude its work. Tana River Senator Danson Mungatana has said. Mungatana, who is the chairperson of the committee, said that they were still collecting information and views from the public and asked Kenyans to be patient. He said this during the official launch of the Pokomo Translated Bible at the Itsoi village in Garsen constituency, where he emphasized on the need of preachers to preach the true gospel to their followers. More than 400 bodies have been recovered at the forest, with another 600 people still missing.
Wa sinodi ndiye huyu anaitwa Salatu Semi. Na
Tusipowafundisha watoto wetu, ndiyo tunapoteza watu kwa mafundisho mapotovu kama ilivyofanyika kule Shakahola. Na watu wetu tunawaomba Bwana Mungu atupatie mioyo ya kuwafunza watoto wetu. Ninyi mmenichagua na mimi nimechaguliwa tena kule Senate kusimamia hii kazi ya Shakahola. Na Shakahola tunaipeleka, tumefikia karibu mwisho, lakini bado tuko na mashahidi wengine ambao lazima wasikike, na wale ambao wanangojea results, tungojee kwanza tusikize mashahidi ambao wamebaki.
Tusikubali wale manabii wa uongo kuja kuchafua dini ya Kikristo. Mheshimiwa seneta wenyu amezungumza hapa kwamba yeye baada ya machafuko yale, baada ya yale maovu ya Shakahola, bunge la Senate lilibuni kamati maalum kuchunguza ni nini ilifanyika ili kutuambia kwenda mbele ni yapi ambao kama nchi tunahitaji kutafakari ili maafa kama yale yasitendeke tena katika nchi yetu.
Focus is again on Nyanza as President William Ruto is